Mama, mi kwa kweli kuruhusu mwanaume wangu akae polisi siku nzima siwezi. Alafu ukiangalia alinipiga kutokana na makosa yangu mimi mwenyewe ambayo nimeyatenda. Kwa hiyo sio ni sababu ya kuendelea sisi kumshikilia tung'ang'anie akae kule wakati mimi mwenyewe ndo nimekosea. Isitoshe yeye ni mwanaume wangu, anaweza akanipiga, anaweza akafanya chochote kile. Mama, mimi nampenda Manyanya. Yaani nampenda. Siwezi acha kuona kule ateseke, aumie, mimi nimerelax hapa na kunywa maji na niingia. Mimi sina huo moyo. Utanisamehe. Yaani siwezi kuvumilia kabisa, siwezi.
Vai mwanangu. Yaani kumbe wewe ni mshamba wa mapenzi kiasi hicho. Yaani mama yako nahangaika. Napiga makelele kama chizi. Nanidhalilisha. Vai, nanisaliti mama yako. Kuhangaika kote. Kuhangaika kote Vai hakuna maana. Unamuona mwanamume ni wa maana kuliko mimi niliyekuleta duniani. Vai, kumbuka kuwa mimi ni mama yako. Vai, mimi ni mama. Kusema ukweli, umenikosea sana. Yaani leo umenishika pasiposhikwa.
Siku ile nakupigia simu nakwambia bwana, wewe ndio mshindi wetu bwana wa Toyota IST, ukawa uamini, unauliza ni kweli? Hii bwana ndio ushindi wako wa Royal Sports Toyota IST.
IST.
Mzigo huu hapa.
Yaani mimi najisikia furaha sana kwa ushindi huu.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli katika maisha yangu utaweza kunisaidia sana.
Kila baada ya wiki 5 tunatoa magari. Wewe cha kufanya ni kujiregister tu na www.pmbet.co.tz.
Kwa kweli mama mwenye nyumba, mimi ninaonewa na ninanyonywa pia, kwa sababu haiwezekani mimi ninunue umeme sawasawa na mtu mwenye friji ndani, mwenye nani, mwenye feni, mwenye yale masupika, wakati mimi ninakaa tu kamoja chumbani. Hiyo siyo haki.
Koma we. Mwanamke una haya we, mwana Isaya mchambia stili wae, mwangalie shingo yako. Shingo ndefu kama mpira wa mavi. Anaachaga ile taa oni sana neza usiku ni nani kama sio wewe? Mama mwenye nyumba, mchango tuliokubaliana wote lazima tutatoa kwa sababu wote tunatumia umeme.
Aha, kumbe ni wewe. Wewe umejuaje kama ninaachaga taa saa 8 za usiku wazi? Mimi najiuliza, mida ya kudarangurana unaona kimvuli kinapita shwa. Ukitaka tena kwanza kinapita shwa. Kumbe ni wewe unanichunguliaga usiku. Unataka kuona nini? Halafu nyie watu wawili ninawaangalia tu, ninawazumu. Mnamnyemelea mpenzi wangu. Sasa hii anga mkiingia nitawakili.
Sikilizeni niwaambie, hapa tunaelewana, hatupo kwa ajili ya kugombana. Kuna kero nyingine tofauti na ya umeme?
Ipo mama. Mimi nataka kujua hapa ili ni danguro au ni nyumba ya wapangaji. Maana tunashindwa kuelewa kujua hii ni danguro au kitu gani. Maana kuna badilisho wanaume asubuhi mama, mchana, jioni. Anakuja mrefu, anakuja mfupi, anakuja zambarau, mara mchina, mara mzungu. Hatuelewi hii ni nyumba au danguro. Kingine mama ambacho nataka niseme, uchafu. Sawa, ukitaka kujua haya nao kwambia mama, zunguka katika huko dirishani kwao huko. Hii nyumba zunguka kwa nyuma mama. Kuna makondomu yanatupwa. Mtu haendi kuyachoma afanye chochote mama, anayatupa dirishani. Mtu huwezi kupita hata kuzunguka huko nyuma. Na kumepandwa mboga huko nyuma lakini huwezi kufanya chochote. Kingine mama kinachokera zaidi, yani kinakera mama, kelele usiku. Mtu anafanya kwa starehe zake lakini huku sisi hatulali, kelele mama, fujo mtindo mzima. Tunashindwa kuelewa.
Kumbe ni fisadi eh? Huna hata aibu, muangalie kwanza.
Haya, kuhusu hizo kelele, wewe umefumbwa mdomo wako kwamba unazipu usiongee. We mshamba nini wewe? Nisikilize shoga yangu. Yaani huyu anatuonea donge. Nilichokigundua huyu dada ni ana husda na watu. Watu kama sisi wenye riziki zetu. Haya, kama mabwana anawazungumzia sisi tunawabadilisha. Mimi nina bwana wangu mmoja shombe shombe wa Kiarabu na shoga yangu hapa alipo ana bwana wake mmoja, bwana wake wa Kijapani. Donge liko wapi? Wanatuona sisi tuna mabwana wa maana wenye riziki. Sio kama nyie mnafanya kazi ya kukaa magumegume. Huna hata aibu, muangalie kwanza. Alafu mama, hizi chuki zikiendelea humu ndani, jamani, nitakuja kumwekea mtu sumu. Nikute jitu hapa limekauka tuanze kutiana kesi.
Hapo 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 shoga yangu. Afu mama mwenye nyumba, kuna kitu kinanikera humu ndani. Hivi tunaishi na watoto ama watu wazima? Kwa sababu haiwezekani kama mtu mzima mwenye akili timamu wasingeweza kufanya uchafu kama ule wanaofanya chooni. Yaani ukiingia chooni mama mwenye nyumba unakuta vitu vimekaa hivi. Jamani, wamenichosha humu ndani, ni wachafu. Yaani mtu unaingia chooni unakaa masaa 100. Jamani, utasema kwa chooni anajenga. Yaani nimechoka kabisa.
Sasa we panyabuku, si useme tu ukweli ni mimi, unazunguka nini? Kusema kweli mama mwenye nyumba ni mimi. Ni mimi ambaye nikikaa chooni masaa yangu ni hayo matatu. Na ni kwa sababu mimi nakula hizo kilo 3 za ugali na katako kakuku. Sasa siwezi kuingia chooni nusu saa. Na ukiangalia hapo mimi kukaa chooni kwa kweli nisiwe muongo, hiyo ndo starehe yangu. Sasa nilichokuwa naomba yeye angekwambia wewe umtengenezee choo cha ndani ili mimi niweke kakufuli kangu pale, kile choo kiwe changu. Ile ndo starehe yangu kukaa mimi chooni. Na kuhusu mizigo, kwa kweli mizigo, yani huyo ni mimi kabisa, sikatai. Sasa mimi mama mwenye nyumba, kuliko niwe na wahishwa kutoka chooni, ni bora tu mnifukuze kabisa. Yani mimi chooni ndo starehe yangu, ni masaa matatu yale yale, sipunguzi. Kwa kama nitaona haiwezekani nifukuzwe, lakini kwa wema naomba unitengenezee nani fungo yangu ili kiwe choo changu peke yangu.
Haya. Hizo kero zenu mimi nitazifanyia kazi. Tena kama sasa hivi unaona nishaanza ujenzi huo, rangi, tiles nini nitaweka choo chenu nitawatengenezea. Bado nitawekea tena kila mtu na luku yake ili msigombane kuhusu umeme. Sawa? Baada ya hapo sasa tutapambana kwenye kodi.
Mama samani, kabla hujafunga hichi kikao, mimi nataka kuuliza, hii nyumba ni kilinge cha wachawi ama ni nyumba wanaoishi watu wenye akili timamu? Mama, humu ndani tunakaa na wachawi. Tena wachawi wenyewe maskini ya Mungu ni mabinti wadogo wadogo. Usiku hakulaliki. Wenzetu wanalala wanafurahia usingizi wao, lakini sisi hatulali. Mara kidogo yayo, kidogo yayo. Mama, tumechoka. Kila unakopita sasa hivi kumemwagwa dawa. Kila kwenye vizingiti mama kuna ilizi. Ukienda chooni lazima ukutane na ilizi. Mama, tukiamka asubuhi tunakuta tumenyolewa nywele. Hata kucha tunakatwa. Hizi sio kucha zetu hizi. Tumechoka kuangiwa mama. Na mabinti wenyewe tunawajua. Wako hapa hapa, hata wako mbali.
We koma we. Yaani kila unavyozidi kuongea kuna kitu kinaniambia mimi ongea chochote, ongea chochote. Sasa ngoja niongee. Ehe, shoga, ukimjua mchawi ujue unawanga naye. Muda ambao tunatoka sisi wewe uko nyuma. Umeshatujaribu eh? Umeona umetushinda, unaona unatusingizia sisi wachawi. Una aibu, liangalie kwanza, fisadi mkubwa wewe. Mwana Isaya kubwa zima unataka kushindana na watoto. Kwa taarifa yako shoga yangu, mchawi baba yako, mama yako, shangazi yako, bibi yako, baba yako. Wewe mwenyewe unasemaje? Wewe mwenyewe unasemaje? Wewe mwenyewe unasemaje nakuuliza? Wewe unasemaje? Sikilizeni kwanza. Mimi nishauri. Mwenyewe unasemaje? Mimi mwenyewe najiona vile vile. Nipe nikupe. Nipe nikupe. Wewe mwenyewe usicheze na mimi vile vile. Shamba.
Bibi, subiri, subiri. Wewe.
What?
Geuka huku. Geuka huku. Umependeza. Unajua bibi umekuwa handsome. Wewe unaonekana kama mtoto. Leo umenyoa wapi?
Kuna kinyozi wangu mpya nimempata saizi.
Wewe unajua hivyo mume wangu. Yaani umependeza kupita siku zote.
Asante.
Haya, njoo kae hapa tuongee kidogo.
Okay.
Kwanza unajisikiaje sasa hivi?
At least.
Pole.
Asante.
Unajua nini babe? Mimi nilikuwa hata sitaki tufikie huko. Yaani sikufikiria hata sijui nikupeleke huko sijui. Mama, yaani kuna wakati ananishinikiza mpaka nakuwa nachukia.
Never mind. I understand. Lakini kikubwa nashukuru tu kwamba umeweza kunitoa. Asante sana mke wangu.
Samahani. Hata hivyo hizi siku mbili zimekuwa siku ngumu kwetu. Yaani likitoka hili linaingia hili, likipita hili. By the way, inatakiwa tuyasahau, si ndivyo?
Yeah.
Kuna namna watu wanaombanaga misamaha.
Come on, wife. What do you want to say?
Hivi ni hujui au? Okay. Kuna kale ka slogan kale hadi wazee wa zamani walikuwa wanakatumia. Ukigombana huko, final say inakuwa gani babe?
Are you serious?
Kweli babe, yaani nimekaa hapa muda mrefu na kusubiria wewe. Nimejiandaa. Yaani nimejiandaa vya kutosha. Unaelewa kujiandaa? Nimejiandaa vya kutosha na kusubiria wewe uje tukiamshe. Najua huwezi acha. Sasa fanya hivi. Nenda kaoge. Then ndo uje tuendelee.
Sasa hapa naanza kwenda pamoja. Kama ni jambo la muhimu kama hilo, jambo la msingi kabisa hilo la kitamaduni, kwa nini sasa tusingeanza kabisa ili baada ya hapa ndio tuende tukaoge moja kwa moja?
Wewe. Yaani utoke kunywa huko afu uje hapa. Kaoge bana.
Hata vinogi kuoga kabla, kuoga baada. Ngoja tupige tu chapo.
Mwacha acha. Kaoge, mimi si nipo. Kwani mimi naondoka jamani?
Basi tukaoge yote.
Mimi nimeshaoga. Yaani hapa nilikuwa nakusubiri wewe.
Ah. Yaani ukishanitajia maswala kama hayo, maswala tiba, maswala lishe kwa afya ya kiume, afu naambia maswala ya kuoga saizi, mke wangu ni kama unanichelewesha mama. Ah.
Hivi huoni haya wewe?
Dakika moja.
Ha!
Mimi, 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 mimi nimetekwa, nimetekwa.
Wewe ndio ukimbie jamani, si utadondoka. Ake Mungu.
Mimi, mimi, mimi nimetekwa na mapenzi. Ino dunia.
Mama vipi?
Baba, nimekaa katika hii nyumba takribani miaka 15, nalipa kodi. Leo nilipitisha siku 3 tu, nafukuzwa mimi baba.
Yaani miaka 15 unalipa tu kodi. Ah, ungejiunga na Dala ungekuwa na nyumba yako sasa hivi mama. Sikia, Dala ni kampuni itakayokuwezesha kufanya ujengewe nyumba na kukabidhiwa kwa ajili ya kuishi huku ukiwa unalipa kidogo kidogo kwa kila mwisho wa mwezi kwa kima kinachoanzia 100,000. Na ukimaliza rejesho lako lote, hiyo nyumba inabaki kuwa ya kwako moja kwa moja. Yaani maana yake ni kwamba wakati wenzako wanahangaika kulipa kodi kwa ajili ya kumnufaisha mwenye nyumba, wewe sasa unatumia kodi hiyo hiyo kwa ajili ya kumiliki nyumba yako. Kwa kuwa wewe ni mgeni, anza na kupata application ya Dala kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo zaidi na kuanza kupata hii huduma. Mimi sitaki uteseke kwa ajili ya makazi. Ukiwa na Dala lazima uwe na kwako.
Ino dunia.
Wewe ukaamua kutunyima ubobo wako, si ndio?
Wewe acha tu.
Kwa sababu gani? Naona umezunguka zunguka, umezurura huko kwa Wahindi, kwa Waarabu, Wapemba, lakini mwisho wa siku umekuja kudondoka kwa Stars.
Na ndio maana nimekuambia acha tu, ya Mungu mengi.
Ya kuku mayai.
Sasa sikia jeuri. Yaani leo nahitaji unisugue, tena unisugue haswa mpaka nijisikie.
Wacha we. Nisikilize Zuu. Hiyo ndio kazi yangu. Yaani kuhusiana na masuala ya kusugua wala ondoa shaka. Yaani usiwe na shaka kabisa. Yaani nitakusugua barabara. Kile unachokitaka utakipata. Ila hofu yangu moja tu. Kwa hiki kikala chako hiki na kingozi chako laini laini hiki. Hofu yangu naweza nikakuchubua.
Wewe hata usijali. Na ndio maana nimekuita wewe kwa sababu shughuli yako naijua. Nataka unisugue vizuri maana hao wengine wananigusaga gusaga tu sijisikii.
Asante mama. Hivi unajua kwa nini wanawake wenzao wananing'ang'ania? Ni misuguo tu. Nitakusugua mpaka uchanganyikiwe. Ah, brother, asalamu alaykum.
Wewe nani kakupa mamlaka na ruhusa ya kumshikashika mke wangu?
Ah, Mudi. Sisi ndio kazi yangu za kila siku rafiki yangu.
Najua ni kazi yako. Nani kakupa kibali cha kumshika mke wangu? Hujui kama ni mke wangu? Huyu ni mke wa mtu sasa hivi. Huyu yuko ndani ya mamlaka yangu.
Sasa Mohamed, unataka kusema kwa sababu ni mke wa mtu tena ndo sisi shughuli zetu tusifanye kwa sababu ni mke wa mtu?
Sikia jeuri, ondoka.
Rafiki yangu, wewe unataka kuniambia kwamba mimi hauniamini?
Beba kila kitu chako, ondoka. Usipandishe mizimu ya mzulumuni.
Sasa Mudi, hebu kwanza subiri. Wewe unataka kuniambia kwamba uniamini kwa shemeji?
Jeuri, nimesema ondoka, sitaki matatizo na wewe. Ondoka! Hebu
Ah, Mudi bwana tafadhali. Mwanangu Mohamed, nini unataka tuane rafiki yangu? Nijia basi mzigo wangu, nijia basi vitu vyangu. Una mahindi mwanangu kwa vitu. Asante kaka. Haina shida baba.
pumbavu.
Hivi wewe Mudi una matatizo gani wewe? Kutoka nje mimi kwenda kujitengeneza hutaki. Basi nimeita mtu humu ndani aje anitengeneze kucha pia hutaki. Wewe unataka niweje wewe? Umenipenda kwa sababu ya kung'aa na kupendeza hivi. Isingekuwa hivyo ungenipenda wewe? Au ndo kuolewa tena kuwe kama mfungo humu ndani kufubaa?
Zuu, sikiliza, wewe ni mke wangu mimi, na mimi nimeshaamua kukupenda. Sasa usije ukanichanganya kichwa nikafanya maamuzi ambayo wote akaja kutugharimu humu ndani. Unashindwa kukaa na kuosha vyombo, una kazi ya kushikana shikana na mwanaume.
Babu we, sikiliza nikwambie, ndoa sio ufungwa. Kwamba ni jela nikae humu ndani tu nisipendeze nifubae. Mi bado mtoto mdogo, sio mtu mzima kwamba eti nikae tu nikae tu. Na kama hii ndoa nishakwambia, hii ndoa mimi sijui tulifungaje fungaje. Labda kama wewe unainyenyekea nyenyekea sana. Alafu nisikilize nikwambie. Haya maisha ya kufuatiliana fuatiliana, kuchungana, sijui mara huku uende usiende, haya mimi sitayaweza. Kama ni ndoa ishanishinda, nitakuacha ubaki mwenyewe.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea.
Ah, wife. Asina maana leo hii mikono yangu kazi yake nini? Wewe tangu tumeanza mwanzo unanilisha wewe tu mama. Inatosha basi.
Leo nimesema hautashika chochote hapa. Mimi nitakulisha mpaka utakaposhiba. Haya. Nini?
Hakujaisha.
Tafuna haraka sasa, unakulaje hivyo chakula kinapoa?
Ah, unanifundisha ulafi sasa mke wangu. Ngoja kwanza kishuke hiki alafu nitakula kingine.
Au nikusindikize na kanyimbo kidogo?
We.
Kila siku naimba wewe. Ngoja. Mapenzi ni kuvumiliana, nami mpenzi nimekuvumilia. Mapenzi ni kuaminiana, nami mpenzi nimekuamini. Mapenzi ni kuheshimiana, nami mpenzi nimekuheshimu.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Sijamaliza, tulia. Tulizana mpenzi, tupendane. Tulizana mpenzi, tupendane. Tulizana.
Mashallah.
Unaionaje?
Safi.
Kula na kakuku kidogo.
Ah. You're killing me, wife. You're killing me.
Nakupenda bwana.
Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe, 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 nipe yote.
Kama kawaida yetu tumekuja kutoa gari mpya kabisa kwenda kwa mshindi wetu kupitia promotion yetu ya Royal Win Plus. Ni mchezo gani hasa ambao unaipenda kucheza mpaka ambao unaamini wewe umekupa ushindi huu?
Ni wa casino fruit cocktail. Mara nyingi nyingi inanipa 200,000, 300,000, 400,000, ndio maana huwa naupenda na naucheza kila mara.
Ukianzia na shilingi 500 peke yake kwa kuspin slot yoyote ile ya casino, basi unaingia kwenye promotion hii. Website ni moja tu, ni www.pmbet.co.tz.
Karibu.
Asante sana. Japo kwako ni mbali. Yaani naendesha pikipiki mpaka nachanganyikiwa njiani. Tunafika? Ila nashukuru Mungu tumefika salama. Na tumeshakubaliana nadhani. Mimi nipige chap niondoke nikaende na shughuli zingine.
Mbona una haraka sana hivi? Mimi nikajua leo tutakuwepo wote mpaka kesho.
Hapana, siwezi kulala. Na siwezi kulala kwenye chumba ambacho sijui analipia kodi nani. Kwenda kuna mwamba analipia kodi, mwingine gesi, mwingine umeme, nikalala kama mambo mengine. Kwa sababu tumekubaliana chap chap, nipe nipige, then niondoke nikafanye shughuli zingine, wala hakuna shida kabisa. Hebu njoo basi.
Mbona una haraka sana hivyo? Hautaki kuenjoy leo? Hebu njoo kwanza. Unajua ni nini? Mimi siwezi kuvunga ukiwa unaniangalia. Nasikia aibu. Naona kama unanichungulia hivi. Utasubiria nikazime taa, sawa?
Sawa, mimi nakusubiri.
Mbona unaniangalia hivyo? Unaonekana una uchu.
Kase. Kuna nini?
Utajua tu. Hatimaye leo umejaa kwenye mfumo. Tena kilaini. Sikia. Siku zote ukiua kwa upanga, na wewe lazima ufe kwa upanga.
Ah, lakini Kase.
Tulia. Kula mtoli taratibu. Nyama utazikuta chini. Wewe si uliniletea bodaboda? Basi mimi leo nimekuletea wabeba zege. Yaani kama ulivyonifanyia ile siku ukiwa unacheka, basi na wewe leo utafanyiwa hivyo hivyo ukiwa unalia.
Na leo nataka tucheze kamuvi kamoja kazuri sana. Na mimi ndo nitakuwa director.
Wanyo wanangu, mnataka mfanyaje? Eh? Mnataka mfanyaje?
Oya. Stand by.
Tulia. Tulia.
Action.
Chris Bando bei Kitonga. Hii ni kwa watumiaji wa line ya Halotel. Kama una line ya Halotel unaweza ukapata GB 10 kwa shilingi 10,000 tu, na GB hizo zinadumu ndani ya miezi 8. Si unaelewa? Sasa ili uweze kupata hizo GB 10 na mijibii, unachotakiwa kufanya hivi ni kulipia. Unalipia ndio unaungwa. Na kwa mawasiliano zaidi namba za Chris Bando hizi hapa: 0717 04 80 48. Namba nyingine hizi hapa: 0615 75 43 03. Mimi namwamini Chris Bando. Wewe ni nani? Hebu twendeni tukajilambe jamani na mijibi.
Mama, vipi?
Baba, nimekaa katika hii nyumba takriban miaka 15 nalipa kodi. Leo nilipitisha siku tatu tu nafukuzwa mimi baba.
Yaani miaka 15 unalipa tu kodi. Ah, ungejiunga na Dala ungekuwa na nyumba yako sasa hivi mama. Sikia, Dala ni kampuni itakayokuwezesha kufanya ujengewe nyumba na kukabidhiwa kwa ajili ya kuishi huku ukiwa unalipa kidogo kidogo kwa kila mwisho wa mwezi kwa kima kinachoanzia 100,000. Na ukimaliza rejesho lako lote, hiyo nyumba inabaki kuwa ya kwako moja kwa moja. Yaani maana yake ni kwamba wakati wenzako wanahangaika kulipa kodi kwa ajili ya kumnufaisha mwenye nyumba, wewe sasa unatumia kodi hiyo hiyo kwa ajili ya kumiliki nyumba yako. Kwa kuwa wewe ni mgeni, anza na kupata application ya Dala kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo zaidi na kuanza kupata hii huduma. Mimi sitaki uteseke kwa ajili ya makazi. Ukiwa na Dala lazima uwe na kwako.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia ino dunia, dunia ino dunia, yeah, ino dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie muwezi elewa. Nimeoza ndani kwa ndani, Natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia